Na tukisalia papa hapa Royal Media Service, kwamba vijana nchini wametakiwa kuwa wabunifu kutumia ujuzi wao ili kupata mkate wa kila siku.
Afisa anayesimamia masuala ya vijana katika kampuni ya Safaricom, Angela Githuthu, aidha ameitaka serikali kuandaa mazingira bora yatakayowawezesha vijana kuchapa kazi.
I love that you guys are already waking up at 4 a.m. here at NYS.
Kampuni ya Royal Media kwa ushirikiano na kampuni ya Safaricom zimeandaa mafunzo kwa vijana kote nchini, na kupitia mtandao wa Blaze na Mambo Mseto, kipindi cha Radio Citizen, vijana wengi wamenufaika kutokana na mpango huu ambao ulianzishwa Aprili mwaka huu na jamvi kukunjwa hii leo katika chuo hiki cha NYS Yatta.
Ikiwa mwisho wa Blaze, napaa kushukuru Safaricom kwa sababu wameinvest sana kwa vijana, na pia ni vizuri sana kwa vijana kama sisi wanajituma kwa zile ambazo wana learn vitu mingi sana wamelearn, watumie zile skills ambazo wamelearn kujipeleka mbele kimaisha.
And for us as Blaze, we wanted to be here to be able to encourage them in terms of what it is that they can do to build the skills that they require in terms of being their own boss.
Yeah, so this is an example of YouTube.
Na vijana waliopata nafasi ya kuelimishwa walisema kwamba lililosalia ni kuchimba riziki, kwani mafunzo wameshapata.
Nimeona kuna mipango kama ya kilimo, wanatufunza venye unaweza toka huko nje na unaweza anza kazi yao ya kulima. Kuna mambo na internet, in case tusome ukose kazi, uko na ideas kwa ukimaliza unaweza anza hata kazi yako.
Wakati huo huo walipata fursa ya burudani pamoja na kutengamana na kikosi cha Mambo Mseto kikiongozwa na mshindi wa tuzo la Afrima mzazi Willy M Tuva, Seli Kadot na DJ Flash. Dhamira na madhumuni ya mchakato huu ni kuhakikisha kwamba jukwaa mwafaka linaandaliwa kwa vijana kupata mafunzo ya kuweza kujikuza na kujikimu kimaisha, na ni wito ambao umetolewa kwa mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafuata mkondo huu huu ulioandaliwa na kampuni ya Royal Media na Blaze. Na katika muktadha huo huo, eneo la Mwiki Kasarani, kundi la Entrepreneurship Training nalo lilikuwa katika shughuli sawia na hiyo ya kunoa vipaji vya vijana kwa minajili ya kuwawezesha kujiajiri. Siri ikiwa kujiweka kwenye makundi na kusaka mikopo ya serikali iliyotengewa vijana. Ni jitihada tu za serikali, mashirika ya kibinafsi na yasiyokuwa ya serikali kukabiliana na jinamizi la ukosefu wa ajira kwa vijana ambao wengi hukata tamaa na hata kujaribiwa kujiingiza katika masuala ya uhalifu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka chuo cha NYS Yatta, kaunti ya Machakos.